Dakika ya 90, dakika ya 90, ujua hatima.
Eh? Na hii mali yote humo ndani ni ya kwako. Kwako. Right? Kaoge. Hapo umeweka nini? Nenda kaoge.
Karibu dada.
Asante kaka, mambo?
Fresh mzima?
Mzima, pole na kazi.
Asante dada, karibu.
Asante. Kaka samani. Na fundi mmoja namuulizia hapa. Sijui kama utakuwa unamfahamu.
Ah, sasa dada hapa mbona kila fundi mzuri? Hapa kila fundi unayemwona hapa anafanya kazi vizuri kabisa. Sijui ni fundi yupi.
No, nimeelekezwa kwamba ni mrefu mrefu hivi kama vile yani mweupe mweupe hivi, alafu ana nywele nyingi nyingi kama mweupe mweupe kidogo hivi.
Ah, sasa huyu si atakuwa nani? Jeba utakuwa unamfahamu? Ah, basi sawa. Sasa basi ngoja nikamjaribu kumuita Jeba kwanza. Kama atakuwa sio yeye, basi tutajaribu kumwangalia mtu mwingine.
Basi sawa kakangu, nashukuru.
Sawa sawa, hamna shida.
Haya.
Wewe ni mdogo wake Harrison, right?
Mdogo wake. Ndio nimekutambulisha kwa mimi mdogo wake?
Kwa muonekano wako tu unaonekana ni mdogo wake.
Hapana. Mimi ni mke wake.
Mmeoana lini?
Sidhani kama ni lazima wewe kujua kwa sababu sikufahamu kwanza.
Okay.
Ya, hujakosea, mimi ndo fundi mwenyewe.
Okay, so tofauti na hili gari langu, kuna gari lingine liko nyumbani. Nilikuwa naomba msaada kanitengenezee.
Sasa unajua dadangu, kumtoa fundi hapa kumpeleka nyumbani ni gharama nyingine hizo. Yaani ni heri gari ikatengenezewa hapa hapa, inakuwa ni rahisi zaidi.
Ah, nimejaribu jitihada zote nimefanya, lakini imeshindikana. Ndio maana nikawa najaribu kufanya hivyo kwamba nimtafute fundi moja kwa moja akanitengenezee pale nyumbani.
Nyumbani ni wapi?
Kwangu sio mbali, ni hapo Afrikana tu.
Afrikana. Sasa hizo gharama nyingine lakini.
Lakini wewe si unatengeneza vizuri, kazi yako si iko vizuri, unajiamini?
Yaani mimi hapa nilichoshindwa mimi ni kuunda tu gari modern mpya ambayo nikaipa jina langu.
Uko vizuri.
Lakini gari yoyote mimi naweza nikaitengeneza kuanzia electrical mpaka mechanical.
Basi kuhusu gharama kaka, usijali.
Sipendagi dharau. Sawa? Wewe ni mtoto kinda sana kwangu. Sawa? Ukiendelea kunijibu shit, nitaharibu sura. Waga siongeagi na videmvi laini, nitakuumiza. Hapa ni wewe kuwa mpole kumsubiri huyo Harrison. Unanisikia? Utakapoendelea kuongea shit, utaumia. Subiria wewe mume wako haje, tuendelee kuongea ujinga wako.
Oh, basi vizuri jamani, asante.
Ah, usijali. Sasa mimi bwana acha nikukimbie.
Unawahi? Basi karibu kwanza upate chakula.
Mimi bwana kwa chakula hapana. Ungenipatia tu kiasi changu cha pesa nikawahi, maana nina kazi zingine.
Yaani kweli njoo, lakini utie hata baraka jamani.
Sawa. Nimeonekana leo mimi ni msaliti kwenu nyinyi na nyinyi ni wasaliti wa Kadudu pia, kwa sababu mlinikubali mimi. Kwa hiyo tukubaliane sisi wote ni wasaliti. Umemsaliti Kadudu, umemsaliti Kadudu, na mimi pia nimewasaliti nyinyi. Sasa naomba chaguo moja. Atakaye kubali kuendelea na mimi sawa, mlango wangu uko mweupe sana. Atakaye kubali kuendelea kuwa na Kadudu, mlango mweupe, aende kwa Kadudu wake.
Jisikia kulala.
Unajisikia kulala? Hey. Basi usilale hapo. Fanya usilale hapo, twende nikupeleke chumbani tu. Hebu fanya hivi.
Bwana hapo mimi nalala.
Hapa Uweze ukalala vizuri.
Wapi?
Tuende nikupeleke pa kulala bana. Sio utalala hapo utaumia.
Hapo je kuna godoro?
Hapo utajikunja utalala vizuri tena.
Dasi. Samahani Bwana Yesu. Kwanza kabisa niombe samahani. Kiukweli naomba sana samahani kwa sababu nimekuja bila taarifa. Nimekuja ile ghafla tu yani. Hizi sikupigia simu, sikukwambia kitu chochote kile, nimekuja tu yani, nisamehe sana ndugu yangu.
Dakika